Mwanzo 26 unaona Mungu anamrudisha Isaka kwenye mji na anamfundisha kwa mara ya kwanza kilimo cha umwagiliaji ambacho tunakifanya leo. Mungu alianza kumfundisha mtu mmoja anaitwa Isaka, ambako kulitokea njaa akataka kukimbilia Misri. Mungu akamwambia, nataka niulipe gharama ya kukaa hapa na njaa, nikufundishe kilimo cha umwagiliaji ili njaa itakapotokea tena usikimbie kwenda kuombaomba tena, ukae chini ulime kwa kumwagilishia. Biblia inasema na Isaka akalima katika mwaka ule ule mwaka wa ukame, ule ule mwaka ambao wanakimbia. Isaka akalima katika mwaka ule, Mungu akamfundisha kumwagilia, na Biblia inasema katika mwaka ule akavuna kipimo 100 kwa kimoja.
Amen.
Akapata matokeo yaliyo makubwa, akapata matokeo yaliyo ambayo hakuwahi kusare.
Amen.
Biblia inasema na mtu yule akawa ni mtu mkuu, na mtu yule akafanikiwa, kwa sababu ni kipindi cha ukame, watu wote wanakimbia kwenda kutafuta chakula, yeye analima kwenye ukame, anafundishwa kilimo cha umwagiliaji. Ni Mungu anaweza kukupitisha kwenye changamoto hiyo. Lengo sio kukuua, lengo sio kukuumiza, lengo ni kutaka kufundisha kitu kingine, ili ukame utakapotokea tena usiogope ukavune, usiogope ukazalishe.
Amen.
Makatos kalaba.
Amen.
Ilikuwa ni mwishoni mwa mwaka jana, niko katika kipindi ambacho namuita Bwana, ikiwa ni kipindi katika namuuliza Bwana kwa habari ya mwaka huu. Mungu akanipa huo mstari Mwanzo 26, akamwambia na Isaka akapanda mbegu katika mwaka ule ambao ulikuwa ni mwaka huu, akasema kavuna vipimo 100 kwa kimoja, akaona matokeo. Na akaniambia mwaka wako huu ambao utaenda kuanza utauita mwaka wa matokeo. Toka ninauanza mpaka ninaumaliza niliona matokeo. Haijalishi kuna vita zilitokea, haijalishi kuna vita zinatokea, haijalishi kuna vita napitia, haijalishi kuna changamoto napitia, haijalishi kuna vitu napitia. Nikakaa chini nikahesabu matokeo ambayo nimemuona Bwana anafanya, nikasema hakika Bwana amefanya. Isaka akakaa chini akapiga matokeo, akasema nimepanda kipimo kimoja, nimevuna 100.
Amen.
Biblia inasema Isaka akawa ni mtu mkuu, akawa ni mtu mkuu, akawa ni mtu mkuu, akawa ni mtu mkuu. Watu wote wakawa wakitaka chakula wanakimbia kwa mtu ambaye alikaa chini ya miguu ya Bwana. Bwana akamfundisha, akamwambia uwaga tunaweza tukamwagilishia. Mpaka leo watu wanamwagilishia, mpaka leo kuna sehemu la skopa.
Amen.